Manake sijapata ilmu, sijapata utaratibu. Je, maana kuna mvutano kama huku, hizi hazifai, hizi zinafaa. Basa nikaona hebu nitulie bwana, hebu nitulie. Nikakaa chini kimya, yaani nina balaa, nikilitoa hizo nyimbo zangu mtazifuta zote kwa ajili ya Allah inshallah. Manake hakuna kasida yangu inazungumza kitu cha ajabu. Na kasida moja mimi mwenyewe ninaiogopa, inasema adhabu ya Mola ni kali. Nasema adhabu ya Mola ni kali, tumcheni Mola tusali. Adhabu ya Mola ni kali, ewe usosali, hizo swala zako mashaka mashaka za kuungaunga, na ulitambue adhabu ya Mola ni kali. Niombeni dua. Shetani ananitafuta sasa hivi kwa staili nyingine, na hilo pia nimeliogopa. Anaweza akanitafutia hiyo hiyo kasida hiyo, nikatengeneza ya harusi, maana ninazo kasida za harusi nyingi kweli, lakini nasema hizi vita hivi vita. Unaweza kama bi harusi kapendeza kafanya hivi, ile ngoma sinapigwa ile keti kingenge, aya shughuli imeisha. MZEE Yusuf kafa. Maana nitakapofanya mimi itakuwa kama nimefanya haramu kubwa kuliko anayekula riba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibata lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Baada ya kumshukuru Allah kufika katika maeneo ambayo yanamtaja na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa uchache wa shukurani tuseme alhamdulillah. Ziada nyingi ziende kwa kipenzi chake Habibi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bila yeye tusingefika hapa na tusingekuwa na hizo sababu za kuja kuzisemea hapa. Kwa juhudi kubwa ya kusimamisha dini, leo tunamsifu na kumtakia kheri kwa wingi kabisa, japokuwa alipigana vya kupigana mpaka anakwenda amepungukiwa na meno yake, ilhali wengine wanakwenda wana viungo vyao kamili. Kipenzi cha Allah anaondoka duniani meno yamepungua. Basi tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Mimi si msomi sana kama aliyetangulia, lakini ninakuwa ninasoma kupitia humu, na raha ya mawaidha kama haya ndo hii, kujifunza. Kuna mawaidha ya kufiwa, kuna mawaidha ya kuona mtu kafariki. Ule msiba wenyewe tu ni mawaidha tosha. Sasa haya pia ni mawaidha kumjua nani alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anafanya nini na kwa nini. Sasa bila vitu kama hivi tungemsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wanasilimu na wanaendelea kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mambo kama haya mazuri mazuri.
Mimi leo hapa nimekuja kama mwalikwa ambaye nitazungumza chochote na Waislamu wenzangu ambao kipindi fulani nilitengana nao kwa nasabu ya kazi yangu, kwa sababu anayekula riba haonekani, anafanya kisirisiri. Mimi nilikuwa nakula mziki, watu wote wananiona. Adiriririririri, balaa linafanyika. Alamba tena, balaa linafanyika. Baridi baridi, balaa linafanyika. Allah ni kuandika dhambi. Wale watu wawili wanasema, Allah mwenyewe anawasema ya'lamuna ma tafalun, hawa wanaona kile wanachofanya. Sasa hata ilikuwa hakuna woga, tulikuwa tunarambisha, na kwa utaalamu mkubwa sana nilikuwa nina kila staili. We na tumbo hili nacheza kiduku, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na watu wanafurahi kwa sababu shetani ndo kazi yake, na yeye shetani alipumzika, mimi ninafanya kazi yake. Sasa angalau mkiniona tu na kuja kusema mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia inakuwa faraja, inaweza ikawa ibra kwa wale lakini wanaomuogopa Allah. Manake ibra itakuja kwa wale tu wanaomuogopa Allah, kwa kauli yake Allah, inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Si kila mtu. Sasa kama tunamuogopa Allah na tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tumpende kikweli kweli. Watu wanayalalamikia maulidi yetu, watu wa madrasa mmeunda vitu vya ajabu ajabu. Ili jambo leo ninawaambia na nitawapasua. Mnacheza viduku, inna lillahi wa inna ilaihi. Imetoka kwenye tarabu inaingia kwenye maulidi. Sasa hivi watu wanacheza kanzu, sijui staili gani, I don't know ni nani, lakini tunaona katika clip. Hivi vitu hivi vinatufanya watu mashehe walalamikiwe sana, watafute hadithi za kutetea maulidi, alafu watafute hadithi za kutetea michezo yenu. Hakuna hadithi watakayotetea. Lazima mkae vizuri katika hili. Kama sio nyinyi wanaohusika, muambie, musiwaonee haya. Fluti mnazipiga mashallah, basi iwe hivyo. Maana mwisho wa siku mpiga fluti naye atataka kucheza, hata sijui ataichezeshaje, atatikisa mdomo, sijui hata sijui, ila maana mtafanya na yeye acheze. Kwa hiyo mambo kama hayo jitahidini sana sana sana, msiende kwenye visengeli. Maulidi yetu na zile matari dufu zetu ziwe na heshima zake vile vile, ili watu wapate kunyamaza. Sasa hivi wanaondoka kwenye huku maulidi bidaa, wanakuja kwenye wachezaji. Sasa huku hakuna hadithi inayowatetea wala aya, utakuwa ujinga wenu wenyewe. Na usi ujinga, ujinga mtu hajui, mjinga hajui, lakini anayefanya anajua, mpumbavu. Kwa hiyo mtu una ilmu yako, unaelewa, umevaa kanzu, unachezaje michezo ya ajabu ajabu? Hili jambo lilikuwa la kwanza nataka kulisema. Wakati nafanya balaa lile la shetani, lazima wawepo pale warembo, watoto watoto hivi, ndo inanoga. Ukipiga ile dididididi na michezo yao wanacheza pale. Hapa kina mama, sijui kama simu zenu mlishafuta miziki yangu. Zueni, Mungu anawasikia. Mmefuta? Toeni sauti shekha asikie pale. Mmefuta? Mungu anawasikia. Mmefuta? Wengine bado eh? Wengine tayari eh? Shekha umenisikia? Wanatakiwa dua. Dua. Basi fanyeni ihsani hiyo, mfute inshallah hizo za kwangu. Hata nilomtungia mke wangu ndo yangu hiyo, ifuteni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, mimi nilitengeneza kasida nyingi, Sasa juzi, yani mwaka jana Ramadhani, nikaachia kidogo. Nimeachia kidogo ile moja, nasikilizia. Manake sijapata ilmu, sijapata utaratibu. Je, maana kuna mvutano kama huku. Hizi hazifai, hizi zinafaa. Basa nikaona hebu nitulie bwana. Hebu nitulie, nikakaa chini kimya. Yaani nina balaa, nikilitoa hizo nyimbo zangu mtazifuta zote kwa ajili ya Allah inshallah. Manake hakuna kasida yangu inazungumza kitu cha ajabu. Na kasida moja mimi mwenyewe ninaiogopa, inasema adhabu ya Mola ni kali. Nasema adhabu ya Mola ni kali, tumcheni Mola tusali. Adhabu ya Mola ni kali, ewe usosali, hizo swala zako mashaka mashaka za kuungaunga, na ulitambue adhabu ya Mola ni kali. Sasa najiuliza nitoe za aina gani? Lakini nazungumza adhabu ya Mola ni kali, lakini sasa nataka utaalamu hapo, ufundi, nataka majibu ambayo nijue nafanya nini, nisije nikaharibu watu. Naweza nikatoa alafu mambo yakabadilika. MZEE Yusuf katoa ndo kabadilisha umma, kaharibu. Shekhe, naweza nikaanza kupata laana bila kujijua, naogopa. Sasa maalim, leo nimekupata hapo, ujue nina wewe katika majibu, utanijibu ni shibe. Manake nimewafuata mmoja baada ya mmoja, naendelea kuwafuata, sijapata muda wa kukaa nao. Sitaki kukosea kosea kwa vitu ambavyo kwa sababu najua sana. Nimetengeneza kasida ya kwanza kabisa inaitwa Narudi Kwako Mola, Narudi Kwako Allah. Watu wakaanza kusema sema, niliacha kidogo klipu ndogo, bwana hizo hazifai. Nikaona hapa nataka watu wanisaidie hapa, ili na mimi niwe naweza kujitetea, si kama na mie bumla. Nikipewa aya najua naishika vipi, lakini nijue sura gani, aya namba ngapi, katika juzuu gani. Tusije tukaja tukaingia katika wale waliouliza Allah, ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Tusije tukaulizwa hivyo, maana unajisahau tena mpaka Allah anakuuliza. Kujisahau huko hakufai. Sasa msinione labda bwana na hivi na hivi, maana washakuja madrasa wanasema sisi tuna dufu kubwa zile unazotaka wewe, wengine wanasema hizi ndogo ndo zenyewe hizi. Sasa kila mmoja ananivuta huku, huyu ananivuta kwanza, si au wenyewe sijui nimfuate nani, hawa huku sijui nimfuate nani. Sasa nataka vitu ambavyo vitaninyoosha, au sivyo jamani? Tusifanye tu vitu tunavyovitaka. Lakini ukitazama kwenye tawi, ninapozungumza kwenye kasida yangu moja inasema wa kumtegemea ni Allah. Sasa si nimemtaja Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Ukiwa una njaa, umeshiba, una hela, huna, mtegemee Allah. Nimezungumza hivyo tu basi. Sasa ukitazama matawi yamegusa kule, lakini huku kwenye hivi vinakshi nakshi hivi, huku lazima nipate nikandwe kandwe kidogo, ili na mimi nikisimama na mimi najitetea, au sivyo jamani? Bila kujitetea kufanya vitu vya uhakika. Ndio maana nimechelewa mpaka leo. Nataka ziishe nyimbo zile, haziishi. Watu ndio wameziweka kwenye simu kabisa. Au utafanyaje? Haziondoki. Sasa ili niende sawa, niachane na yule shetani niliyoachana naye, nisije nikaja nikaunda tarabu mpya. Sasa hii jamani, manake mimi ni shekhe, sasa hivi mkija mkae tu, Manake hamna kucheza, labda mkija mrukeruke tukaa chura. Manake nitakuwa nishashindwa. Sasa natafuta miundo mbinu sasa. Hii alamba ya zamani ile itakuwa ya kutoa ulimi, lakini sasa hivi usitoe ulimi, ufanye Yaani sasa nitakuwa natafuta sababu ili mradi tu. Si ujanja ujanja tu. Sasa nisije nikarudi huko, na Mungu asinijalie kabisa kurudi. Niombeeni dua. Shetani ananitafuta sasa hivi kwa staili nyingine. Na hilo pia nimeliogopa. Anaweza akanitafutia hiyo hiyo kasida hiyo. Nikatengeneza ya harusi, maana ninazo kasida za harusi nyingi kweli, lakini nasema hizi vita hivi. Hivi vita. Unaweza kama bi harusi kapendeza kafanya hivi, ile ngoma sinapigwa ile keti kingenge, aya, shughuli imeisha. MZEE Yusuf kafa. Maana nitakapofanya mimi itakuwa kama nimefanya haramu kubwa kuliko anayekula riba. Kweli, kwa sababu si nimefanya mimi na watu wameniona. Sasa tunapotaka kufanya vitu vizuri, watu kama nyinyi wa madrasa, walimu wa madrasa, mashehe, mtunyooshe. Hasa mimi nataka kunyooshwa kwanza ndio niachie video zangu. Nitaachia. Allahu Akbar, mwenyewe anajua zaidi. Sawa, inna ma'al amali binniyat, lakini sasa nia yangu mtu ataijua moyoni mwangu? Si anaijua Allah. Sasa yule atakuja kuharibu nia yangu, atanichokonoa tu. Na mimi sijui kuongea sasa, nitamjibu. Shekhe hajibiwi. Nitakosea miko, nitaonekana sina adabu. Sasa sitaki kufikia huku. Na Mwenyezi Mungu anijalie na atujalie sote tubadilike na hivi vitu tulokuwa navyo. Maana kuna wengine mna vya siri. Mimi nilikuwa nafanya dhahiri, si ndio? Sasa na nyinyi mliokuwa na vya siri tena viacheni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili yangu. Mimi iwe ibra tu. Maana yake muonesha yule kaacha, mimi nani? Yule kaacha, mimi ni nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atutie ibra vifuani mwetu, atutie hidayah vifuani mwetu, tubadilike kweli kweli kama nilivyobadilika mimi. Na Mwenyezi Mungu ajalie huu ubadilikaji wangu uwe ubadilikaji wa ikhlas na nia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikuja hapa kuhuruju sana, sitaki kusema sana, tuendelee na hivi vitu vizuri kwa ajili ya Allah. Mimi nilikuwa siitwi huku, lakini sasa hivi alhamdulillah nakaa na shekhe pale, mashekhe wazito wazito wanakaa na mimi. Nadhani pale zamani ningekuja ningekaa kule, sasa hivi kwa ajili ya Allah nimekaa alhamdulillah. Zamani ningekuja na habari zile, simu zingekuwa nyingi sana hapa zinachukua video, lakini angalia sasa hivi kidogo tu, kwa sababu babu we kafanya wewe atuzungua sisi hapa. Lakini Allah kaniokoa, si jambo ambalo ninaliweza. Kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allah Rabbul Alamin. Huwezi wewe kufanya tunavyotaka mpaka atake yeye. Sasa mimi nina jeuri kwamba niliacha, manake mimi ningekuwa Mkristo ningezua uongo. Nilioteshwa na Bwana. Ningezua tu, nikawaita na mimi nikapata kanisa langu, gari Prado zuri, maisha yanakwenda. Lakini sasa hivi utamdanganya nani huko? Nikajiita nabii kama yule mwingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.